Stori inatupeleka kwenye mtaa unaitwa Mkuyuni, mtaa ambao maisha yalikuwa ya kawaida sana na watu wake walikuwa wanafanya biashara ndogo ndogo tu ili waweze kuishi. Sasa kwenye huu mtaa kulikuwa na marafiki wawili, mmoja anaitwa Joseph na mwingine anaitwa Michael. Hawa marafiki walikuwa wanatamani sana kuwa matajiri. Kila siku walikuwa wakitafuta njia ya kubadilisha maisha yao kutoka kwenye umaskini na kuwa matajiri. Waliona wakipata mali nyingi basi wangeweza kusaidia familia zao na hata jamii yao kwa ujumla. Lakini jinsi ndoto zao zilivyozidi kuwa kubwa, ndivyo tamaa yao ya kupata utajiri ilikuwa kubwa sana. Sasa siku moja hivi wakiwa wamekaa chini ya mti, Joseph alimwambia Michael, haya maisha hayatatufikisha popote. Lazima tutafute njia ya haraka ya kutoka hapa na kupata utajiri. Kila siku walipokuwa wakipiga stori, walihisi kuwa maisha yao yalipaswa kuwa kitajiri sana, lakini haikuwa hivyo. Walikuwa wameshajaribu kufanya kazi nyingi sana za halali, walikuwa wanafanya ujenzi, hata biashara ndogo ndogo, lakini kila walichofanya ilikuwa sawa na kazi bure tu, kwani hawakuweza kuwa matajiri kupitia hizo kazi. Walitambua kuwa njia rahisi haipo, lakini walikuwa tayari kupambana na chochote kwa ajili ya tamaa zao za utajiri. Baada ya kufikiria na kujadili, basi wakaamua kuingia moja kwa moja kuuza bidhaa zilizoibiwa kutoka maeneo ya mbali. Walianza kuuza vifaa vidogo vidogo vya umeme ambavyo viliibiwa sehemu tofauti na wanaoishi ili wasigundulike. Biashara hii ikawapatia kipato kikubwa haraka na wakajikuta wakizama zaidi kwenye uhalifu. Walikuwa tayari kwa lolote ili waweze kufanikisha malengo yao. Kwa kuwa sehemu waliokuwa wanakaa ilikuwa ipo mbali na miji mikubwa, hawakutiliwa shaka na watu wengi. Baada ya muda kidogo, waliongeza ujasiri na kuanza kufikiria mipango ya kupata faida kubwa zaidi. Sasa siku moja hivi, wakiwa katika harakati zao, wakakutana na mwanaume mwenye asili ya kizungu aliyefahamika kwa jina la Kamau, ambaye aliwapatia wazo la biashara haramu. Ilikuwa ni kutengeneza na kusambaza pesa feki kwenye mzunguko. Kamau alikuwa mgeni mtaani kwao, lakini alijiweka kama mtu wa kawaida sana ili wasimgundue. Lakini kiukweli alikuwa na ujuzi wa hali ya juu sana wa kuvuruga mifumo ya kifedha. Alijua siri nyingi sana kuhusu njia ya kuepuka sheria. Alikuwa na magenge ya kuendesha biashara hii haramu kwa umakini sana, lakini aliwahitaji vijana wenye ujasiri na tamaa sana kama Joseph na Michael. Kamau alipozungumza nao, aliwasihi kwamba watakapokuwa tayari na biashara hiyo, basi utajiri wao utakuwa mkubwa zaidi kuliko wanavyoweza kufikiria. Kamau aliwaona Joseph na Michael kuwa wana tamaa sana ya pesa. Basi Kamau akaona dili lake limeshatiki. Basi kwa kuwa Joseph na Michael wao ndoto yao ni kupata pesa tu na kuishi maisha ya ndoto zao, walishawishika haraka sana. Macho yao yalionekana kuwa na tamaa sana, hawakuwa na hofu hata kidogo, ila wao walichokiwaza ni maokoto mezani. Sasa kesho yake ikabidi wakutane kwa siri katika nyumba ya Kamau. Kamau akaweka mpango mzima mezani ili waanze kusambaza fedha za bandia. Kamau alikuwa professional hizi mambo. Sasa aliwapa mpango mzima jinsi watafanyaje biashara na jinsi ya kuwadanganya wafanyabiashara katika masoko makubwa. Mipango kila kitu ilikuwa wazi. Kamau hakuwaficha kwa chochote, aliwaambia hii kazi ina pesa sana, lakini pia hatari yake ni kubwa sana. Na pia aliwaambia kuwa endapo siku akigundulika, basi adhabu yao itakuwa kali sana. Baada ya Joseph na Michael kumsikiliza Kamau, walijua basi hii dili kabisa linaenda kubadilisha maisha yao, kwa sababu waliona kama ndoto yao inaenda kutimia kiulaini sana. Wao walikuwa wameweka pesa mbele, hakuna aliyewaza kama kuna hatari. Basi Joseph na Michael wakaanza kazi, wakawa wanafanya safari za usiku kwenda kwenye masoko yaliyo mbali na mji. Basi wakawa wanatumia mbinu zao za kitapeli wa kuingiza fedha haramu sokoni. Walikuwa wanatumia mbinu za kijasusi sana, walikuwa wanawasiliana na wale ambao wapo tayari kununua hizo fedha. Kadri walivyozidi kupata faida, basi walizidi kuwa majasiri sana, wakaanzisha biashara nyingine ndogo ndogo ili kuficha shughuli zao haramu. Wakawa wamefanikiwa sana. Joseph akajipata, akaamua kununua magari ya kifahari, akajenga mijumba. Michael naye alijenga mijumba mtaani kwao. Mwamba wa kwenda kujenga mbali, aliporomosha mijumba ya kifahari mtaani kwao. Lengo lake ni kuweka heshima mjini. Ikapita muda, pesa za bandia zikajaa sana kwenye mzunguko. Polisi wakashtukia mchezo mjini. Ongezeko la fedha bandia ilikuwa kubwa sana, na walipoanza uchunguzi, biashara kina Joseph na Michael ilikuwa ngumu sana, kwani njia zote za kuingiza pesa feki polisi waliziba zote. Walihisi kama dili lao linaenda kufa vile. Ikabidi watafute mchongo mwingine wa utapeli, maana polisi walikuwa wamezagaa sana. Hapo ndipo walipokutana na mwanamke mmoja mwenye ushawishi sana, anaitwa Rosie. Rosie alikuwa mrembo, mwenye ujasiri na mwenye ushawishi mkubwa katikati ya biashara za magendo. Alikuwa akipata dili basi lazima litiki. Alipoona Joseph na Michael wana tamaa ya mali, aliamua kuwatumia kwa maslahi yake binafsi. Rosie aliweka mezani Joseph pamoja na Michael, basi akasuka mpango mzima wa kazi. Aliwaelezea kila kitu kuhusu hii biashara ya madawa. Akaambia biashara ina pesa ndefu sana kuliko biashara ya pesa bandia. Basi kina Michael wakaona maisha wameyapatia. Walikuwa wanapenda sana hela bila kujali usalama wao. Rosie akawaambia endapo hii biashara mtaifanya vizuri, basi mtakuwa matajiri wakubwa sana. Lakini pia aliwaambia kwamba hii biashara ina hatari zaidi, hivyo basi wanatakiwa kuwa makini kuliko kazi yoyote ile. Basi Joseph alishawishika hapo hapo pindi Rosie alivyokuwa anawapa mchongo wa kupiga pesa.
Huku Michael akiwa na wasiwasi, lakini kwa tamaa ya utajiri, basi akaamua kujiunga na Rosie. Alifundishwa jinsi ya kusafirisha hizo dawa kutoka miji mikubwa hadi vijijini. Mara nyingi walikuwa wanatumia magari ya mizigo ya chakula, wao wanachomeka dawa katikati ili polisi wasiwakamate. Kila safari ilikuwa na hatari sana, walikuwa na hofu sana kukamatwa, lakini tamaa yao ya utajiri iliwazidi hiyo hofu. Walizidi kuingiza fedha nyingi. Joseph na Michael wakaanza maisha ya anasa. Walikuwa na magari ya kifahari, nyumba za kisasa, walifungua mabiashara makubwa sana. Vyote hivyo ni kuficha asili ya mali zao za haramu. Waliamini kwamba biashara zao zimesimama kama kimvuli tu cha kuwapoteza polisi. Lakini pamoja na utajiri wao wote, ndani yao kulikuwa kuna uoga. Kila mara polisi walikuwa wakiwatafuta sana wanaohusika na kuuza madawa ya kulevya. Sasa Joseph na Michael walipoona mjini mambo yamegoma, wakasikia tetesi kuna mji mwingine biashara ya pesa feki inaendelea vizuri. Yaani hawa majamaa akili zao zipo kwenye pesa tu. Basi wakazama mjini. Huo mji ulikuwa unaitwa Kanosa. Kuhusu swala la ujuzi kwamba wataanzaje biashara, ilo walikuwa shida zao, kwani walishawahi kufanya hii michezo na Mr. Kamau. Basi wana wakazama mchezoni kama kawaida, wakaanza biashara na ngoma ikatiki, pesa zikawa upande wao. Hawakujua kabisa kwamba huo mpango wa pesa feki hapo mjini Kanosa ulikuwa umesukwa na polisi. Basi katikati ya kazi kulikuwa kuna kazi, wakakutana na mdada mmoja hivi anaitwa Happy. Basi Happy alionekana ndo konki sana wa hizi mambo. Joseph pamoja na Michael wakawa wamemuelewa sana Happy. Kwa kuwa wao walikuwa hawajui mazingira ya mji wa Kanosa, basi walimuomba Happy washirikiane naye bila kujua Happy kuwa ni askari. Basi wana wakaanza kazi na Happy kama kawaida. Ikapita kipindi cha mwezi mmoja hivi, wakafanikiwa sana kuingiza mahela mjini. Joseph na Michael wakaona kama wamechelewa sana kuujua mji wa Kanosa, maana wangeujua mapema basi wangekuwa na hela chafu. Sasa baada ya muda kidogo wakapanga kumshirikisha Happy kuhusu mambo ya kuuza madawa. Sasa siku inayofuata wakamuita Happy mezani, wakampa picha nzima ya kuuza madawa. Happy mwenyewe alishtuka kwanza, kwa sababu walijua kwamba walikuwa wanashirikiana kuhusu pesa feki tu. Wakati wanaongea, Happy alijifanya kama anapigiwa simu, hivyo akaomba atoke nje kidogo kwenda kupokea. Basi Happy akafanikiwa kuchomoka eneo la tukio. Kiukweli aliona kama hii mission ni ngumu sana, kwani yuko peke yake na isitoshe wauza madawa ni watu hatari sana. Hivyo ikabidi apige simu kituoni kwa Inspector James ili ongezewe mtu mwingine kwa sababu mission ni ngumu sana. Hawa watu ni hatari, isitoshe wapo tayari kwa lolote ili mradi wapate pesa tu. Inspector James alikataa, akamwambia hii mission ukiogopa basi tumeshafeli hivyo. Kuwa nao karibu sana, waaminishe wewe ni mtu wao, fanya lolote ili wakuamini. Da, hii ilikuwa ni mission ngumu sana kwa Happy, kwani hajawahi kufanya mission kama hii. Basi ikabidi aende tu, lazima kutii amri ya bosi, hamna namna. Ikapita kama mwezi hivi, Happy alikuwa ameshakamilisha ushahidi wake. Sasa ikabidi aandae mission special ya kuwakamata kina Joseph pamoja na Michael. Sasa siku moja hivi Happy akamwambia kwamba amepata dili la kutengeneza pesa feki pamoja na madawa kilo 10. Basi James na Michael wakafurahi sana, waliona wamesha win game. Basi ikabidi watengeneze mzigo na kuupakia, wakaendesha gari na kufika eneo la tukio ambalo lilielekezwa na Happy. Ile kufika tu wakaanza kupata wasiwasi, maana ilikuwa ni barabarani, alafu usiku na kupo kimya hatari. Hawakujua kama eneo lote limezungukwa na mapolisi. Sasa ikabidi wampigie simu Happy. Michael akampigia akamwambia, Sister Happy, mbona hamna mteja hapa? Happy akajibu akasema, naombeni mnisubiri kidogo nakuja. Mara Happy akatokea mbele kama dakika 2 hivi baadaye akiwa amevaa magwanda ya polisi. Ghafla wakamulikwa na taa za polisi. Joseph na Michael hawakuamini kilichotokea. Walichukuliwa kwenda polisi na kesi yao ikaendeshwa. Haikuchukua muda sana ikawa imeshaisha. Waliwataja na wenzao wote waliokuwa kwenye mfumo wao. Basi walihukumiwa miaka 10 na kulipa faini ya milioni 100 kila mtu. Walifilisiwa mali zao zote na kila kitu walichokuwa wanamiliki. Na huu ndio unakuwa mwisho wa stori yetu. I hope umepata la kujifunza hapa kutokana na story hii. Tafadhali tuandikie maoni yako hapo chini kwenye comment. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Tukutane tena kwenye new story. Bye bye.